Mahakama Kuu imesitisha uamuzi wa kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja wa kupiga marufuku maandamano ya umma yaliyopangwa na vijana wa Kenya jijini Nairobi. Inspekta Jenerali wa Polisi Jumatano jioni alitangaza kupiga marufuku maandamano ndani ya Nairobi kwa muda usiojulikana, akisema kwamba maandamano yaliyoanza Juni yamesababisha sio tu uharibifu mkubwa wa mali, lakini pia kupoteza maisha kufuatia kuingiliwa na wahalifu. Hata hivyo, Jaji Bahati Mwamuye Alhamisi mchana aliahirisha uamuzi huo kusubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa ombi lililowasilishwa na taasisi ya katiba kupinga kuzuiwa kwa maandamano hayo. Mahakama pia ilimzuia Inspekta Jenerali wa Polisi na watu wengine wote wanaohudumu katika huduma ya kitaifa ya polisi au wanaounga mkono huduma ya polisi ya kitaifa kutuma maombi au kutekeleza marufuku iliyotangazwa Jumatano. Katika maombi yake, taasisi ya katiba inasema ni kwa manufaa ya umma watu waruhusiwe kutumia haki yao ya kuandamana kwa amani na bila silaha na kwamba polisi wawatumikie wananchi wanaokusanyika kwa kuwalinda na si kutumia nguvu nyingi dhidi yao. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.